Kwanza niwapongeze wanasema Magic Vibe Awards, eh?
Sawa sawa.
Niwapongeze kwa sababu huwezi kukuza entertainment au mziki bila kuwa na ushindani. Yaani ushindani uwepo ili tasnia fulani ikue, iwe bongo movie, iwe mziki, iwe comedian, iwe entrepreneur. Kwa lazima kuwepo na ushindani na kuwe na chombo cha kusimamia ushindani, kwa sababu kipimo cha kusema mimi napendwa sio Instagram kuwa na like nyingi, sio Twitter kuwa na repost nyingi, au sio TikTok kuwa na viewership nyingi. Kipimo cha kupendwa ni namna gani mtu anaweza akathubutu kupoteza muda wake kuingia www.magicvibeawards2023.com. Ukiona mtu anaingia hapo, maana yake anathamini kazi yako, imemgusa. Na ili umguse mtu, basi kazi yako lazima iguse jamii husika. Kama unaimba, basi katika nyimbo zako unazoimba hakikisha kuna nyimbo inamgusa mtu, anapata nguvu ya kuinuka kuingia mtaani kufanya kazi. That's all. Sio kila siku msanii unaimba nyimbo haimconvince mtu kuchukua maamuzi, kuinuka na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya jamii yake na yeye mwenyewe. Kipimo kimoja hapo ni hichi. Sasa nini wajibu wetu sisi ambao kama wazalendo sasa wa Tanzania ambao au watu ambao ni mashabiki wa wasanii, bwana mimi shabiki msanii wangu fulani, msanii fulani, ili kuonyesha na wewe thamani yako, vote for him, mpigie kura tuone, je, tunaposema fulani ana nguvu. Mfano, mimi nimekaa Paris, mji ghali, nimezunguka club takriban 5, nimemkuta King Kiba inapigwa nyimbo yake aliyofanya na nani yule demu yule, anaitwa nani? Wasanii hamjui? Ehe, ambao ameimba Kifaransa, ndio nyimbo yake pekee nimezunguka inapigwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa shuhuda kwa kuona yule msanii ana ukubwa huo nilouona mimi, kwa sababu sio waandishi wote wamefika Europe. Sasa ili kuona ukubwa wa Alikiba, basi tuone kwanza kwenye ushindani. Bwana, huyu nyimbo yake imepigwa, watu wanamjua. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania au ana urafiki watu wa Paris, anaambia bwana, msanii fulani kaingia kwenye tuzo, hebu ingia, watasema namjua, nimesikiza nyimbo yake. Kwa hiyo ili kujua msanii na mimi kipimo changu kiko wapi, niko na ushindani. Na nyinyi ndio mtatupa taswira, mziki wetu unakuwa au mziki wetu ni garasa. Ili kukua, tuone ukubwa wako. Bwana, umempita mwenzio kwa interval ya ukubwa gani? Bwana, mshindi wetu nominees labda kwenye mtu labda best actor of 2023, labda utasema mshindi wetu ni fulani, nyinyi mtatupa bwana. Kwenye kinyang'anyiro alikuwepo fulani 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 fulani, lakini mshindi ni huyu. Ningependa mngesema kwa asilimia ngapi, ili tujue ukubwa wake, ili wengine waone wivu waweze kuendelea. Mimi kwenye hilo niwapongeze na wasanii, ni wakati wenu sasa wa kuomba kura. Naposema wakati wenu wa kuomba kura, wapeni chakula wasanii nini hadhira yenu wanachoitaka. Hadhira yenu inataka nini? Inataka mziki mzuri. Mziki mzuri unaofanyaje? Nyinyi mnatunga mashairi mazuri. Baada ya hapo producer tupe mdundo mzuri. Sasa hiki ndio tutaenda kupata kipimo. Je, amapiano ina penetrate au tuachane nayo tubaki na bongo flavor yetu, au bongo flavor imepitwa na wakati, mapiano ina penetrate kwenye hichi? Kwa hiyo Watanzania niwaombe tuunge mkono, lakini tuunge mkono kwenye tija, tuache ushabiki mandazi. Msanii mkubwa apewe haki yake, msanii mdogo apewe haki yake. Anaweza kawa mdogo akawa mkubwa akapata vote kwa sababu ya nyimbo anayoimba. Huwezi kukaa kule gereza pua kila siku unaimba mapenzi tu, unaimba mapenzi, alafu unakuja kwenye vote kama hizo unasema wale wahuni wale. Angalia nyimbo yako, jamii unailisha ipi? Sitegemei mfano, naitolea mfano, sitegemei kumuona Kontawa ashinde kupata best hip hop song, nimetolea mfano kwa sababu wimbo wake nani asoujua? Wimbo ambao ulimgusa kila mtu.
Na kweli.
Unapata?
Na yupo pia kwenye category.
Yupo kwenye categories. Dayo mdogo wangu anafanya vizuri. Ndugu yangu anafanya vizuri. Lakini kuna vitu unavyotegemea uvioni, ni nyimbo ambazo zinagusa jamii. Kwa lazima ushindani utakuwa mkubwa, na ushindani ukiwa mkubwa manake muziki wetu unakuwa, hawa wataingia site kufanya research zao na kusema mimi mwaka huu nije na nyimbo fulani. Hilo ndio kubwa na nalopenda kuambia. Kwa hiyo watu tupige kura, tuwaunge mkono, tuangalie jitihada za wasanii, tuweze kuzipima na tuweze kuwapa awards zile wanazostahiki. Hilo ndio mimi kubwa naweza nikasema, na nikushukuru sana. Ameniambia Jambo zuri sana, ameniambia jambo zuri sana. Kama kuna mashirika, kama kuna taasisi, kama kuna organization yoyote, hakuna jambo zuri kama kusapoti vijana. Vijana utawapata wapi? Kwenye hichi. Na uzuri tupo kwenye wiki ya vijana kuanzia tarehe 8 jana. Kuanzia tarehe 8 tupo kwenye wiki ya vijana. Nafikiri huu ni wakati wao vijana kupenetrate agenda zao. Kwa sababu moja ya kitu kikubwa kinachoathiri vijana ni afya. Hiyo kwa research niliyoifanya nikiwa Paris. Afya ni worldwide. Afya na kuwa na mianya ya kutoa na kupokea rushwa kwa vijana. Yaani kutaka kitu chako hapiti njia sahihi. Hizo ni moja ya athari kubwa, lakini athari kubwa inayoathiri vijana ambao wengi hawajui ni kutokujua security yake ya maisha. Serikali duniani kote, sisi Tanzania hapa tushukuru Mungu kupitia mifuko baadhi ambayo inadili na kijana moja kwa moja kama WCF. Wale wanadili na vijana moja kwa moja. Kwa hiyo WCF naweza nikasema huu ni nafasi yao sasa, kwa sababu tupo kwenye mwezi, tupo kwenye wiki ya vijana, alafu pia tunaenda ku vote for youth tuliokuwa nao hapa, na WCF ndio mfuko pekee uliopewa dhamana ya kuhakikisha kuwa security kwa kijana aliyokuwepo makazini, wao wanachukua dhamana. Ukiumwa, ukipata ajali, ukipata changamoto, ukilazwa, you don't need to pay it, kwa sababu mwajiri wako tayari alishafanya maamuzi, alishafanya wajibu wake, wewe ni kupata huduma. Sasa na waona WCF wakiingia hapa. Kwa nini naona WCF? Kwa sababu tupo kwenye the right track. Tarehe 8 jana tumezindua wiki ya vijana mpaka tarehe 14 vilele. Elimu inatakiwa kupatikana, itapatikana wapi? Kwa vijana hawa hapa. Hawa ndio vijana tunaozungumzia, youth, vijana bado damu inachemka, we need them. Sasa hawa sisi wanaweza kutumia jukwaa hili la awards, basi tukapeleka jumbe zetu sisi kwa vijana wengine walikopo Kazuramimba wapi, ajue haki zake za msingi. Mimi leo nikimuuliza Kontawa, unajua kwamba ili kupata fidia zako unatakiwa ufike umri gani? Miaka 18. Safi kabisa. Lakini kuna wengine unasikia bwana, oh, kuna mifuko mpaka ufike miaka 60. No, WCF ukipewa miaka 18 ukiwa unaajiriwa, ukipata changamoto yoyote, they are responsible. Hawasubiri ufike miaka 60. Ukiwa miaka 18 umeajiriwa na bosi wako anapeleka mapato yake kwa wakati, unatakiwa upate huduma kama hizo immediately. Kwa hiyo you are safe side. Sasa je, kijana wa Kazuramimba anajua hicho? Tutumie jukwaa hili la awards tufikishe. Na nyinyi nakuamuru, na waamuru, nendeni WCF, nitawapeni namba ya muhusika. Mwambie Mwijaku ametuelekeza tuje kwako, tupo ndani ya wiki ya vijana na vijana wana jambo lao, watawashika mkono. Nendeni PSSF. Nendeni PSSF.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?